Naam, hujambo mwanafunzi. Karibu katika kipindi hiki ambapo tutakuwa tukijifunza kuhusu ngeli ya pa ku mu. Naam, ngeli ya pa ku mu ni ngeli ya mahali. Na kama tulivyotangulia kusema katika vipindi vilivyopita ni kwamba nomino yoyote ile inaweza badilishwa na kuwa mahali kwa kuongezwa kiambishi ni. Ukiongeza kiambishi ni kwenye nomino yoyote ile ya kawaida, basi nomino hiyo unaiweka katika ngeli ya pa ku mu, ama ukipenda ngeli ya mahali ambayo ni pa ku mu. Ngeli ya pa ni ngeli ya mahali maalum, mahali panapojulikana, mahali palipo dhahiri, mahali palipo wazi. Kwa mfano ukisema kichwani hapa pana nywele, basi una uhakika ni wapi. Hapo ni mahali dhahiri, panapodhihirika, panaitwa mahali maalum. Kwa hivyo ngeli ya mahali maalum, mahali ambapo panajulikana wazi, hiyo ni ngeli ya pa. Alafu kuna ngeli ya ku. Ngeli ya ku kwenye pa ku mu, ku nayo inaonyesha mahali kusikodhihirika, mahali kusiko maalum, mahali ambako hakujulikani wazi. Kwa mfano ukisema kichwani huku kuna chawa, basi inamaanisha nini? Chawa yuko kwenye kichwa sawa, lakini haidhihiriki ni wapi. Itabidi pengine mtu atafute mpaka ampate yule chawa. Ukisema sokoni huku kuna mwizi, haieleweki hasa ni wapi, haidhihiriki hasa ni wapi, lakini tunajua ni sokoni. Ushaona mwanafunzi? Kwa ngeli ya ku ni ngeli ya mahali kusikodhihirika. Alafu ngeli ya mu, ngeli ya mu ni ngeli ya mahali ndani. Kwa mfano ukisema sandukuni humu mna nguo, basi inamaanisha lazima tufungue sanduku ili tupate nguo ndani ya sanduku lenyewe. Kwa hivyo ngeli ya pa tumesema ni ngeli ya mahali panapodhihirika wazi. Kwa mfano unaweza sema mezani hapa pana kitabu, maana yake ni kwenye meza, juu ya meza pale pana kitabu, unajua kitabu kiko wapi kwenye meza. Hiyo ni ngeli ya pa. Na ngeli ya ku tukasema ni ngeli ya mahali kusikodhihirika, alafu ngeli ya mu ni ngeli ya mahali ndani. Na tukasemaje? Ili nomino yoyote ile iwekwe katika ngeli ya pa ku mu inaongezwa ni. Kwa mfano kama ni shule, kwa kawaida tunasema shule hii inapendeza kwa kawaida. Lakini ukiongeza ni, utasema shuleni. Inaweza kuwa ni ngeli ya pa kama panajulikana wazi, utasema shuleni hapa panapendeza. Na kama ni ngeli ya ku, utasemaje? Shuleni huku kunapendeza. Na kama ni ngeli ya m, utasemaje? Shuleni humu mnapendeza. Haya, sanduku hili lina furahisha. Sanduku hili linafurahisha. Katika ngeli ya pa utasema sandukuni hapa panafurahisha. Na kama ni ngeli ya ku, sandukuni huku kunafurahisha. Na kama ni ngeli ya m, sandukuni humu mnafurahisha. Tuchukue mfano wa mwisho, tuseme kwa mfano darasa. Darasa hili linaoshwa. Hiyo ni katika hali ya kawaida. Darasa ni ngeli ya lia. Kwa hivyo darasa hili linaoshwa. Lakini ukiongeza ni kwenye darasa, basi unalibadilisha na kuliweka katika ngeli ya pa ku mu neno darasa. Kwa hivyo itakuwa darasani. Kwa hivyo utasema darasani hapa panaoshwa. Hiyo ni ngeli ya pa. Na kama ni ku, darasani huku kunaoshwa. Na kama ni ngeli ya m, darasani humu mnaoshwa. Kwa hivyo hiyo ndio ngeli ya pa ku mu ambayo tumesema ni ngeli ya mahali, na tukasema nomino yoyote ile inaweza wekwa katika ngeli ya pa ku mu kwa kuongezwa kiambishi ni, na tukasema sana sana hii ni ngeli ya kuonyesha mahali, mahali maalum, ngeli ya pa, mahali kusiko dhihirika, ngeli ya ku, na mahali ndani, ngeli ya mu. Kwa hivyo enda ufanye utafiti zaidi kuhusu hii ngeli ya pa ku mu ili uweze kujinoa na kujitia makali zaidi. Asante sana mwanafunzi kwa kuwa nami, tukutane katika kipindi kijacho. Kwaheri mwanafunzi.